بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwanzo kabisa katika hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, kwa yote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku sisi kwa kumuomba yeye, na wakati mwingine unaruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala bila wewe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inatosha kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku nyinyi, basi hakuna miqyas au mizan ambayo unaweza ukapima neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi. Inatosha tu kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillah ala kulli hal. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo kukumbushia, najua mnajua zaidi yangu mimi, ibada ambayo mara nyingi tunaghafilika nayo, na ni ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada ambayo ni adhim na ni rahisi na ni nyepesi kwetu sisi, lakini malasaf wengi wetu tunasahau kabisa kumswalia Mtume. Hii huku kumswalia Mtume ndio suluhisho ya matatizo yako yote fi dunia wal akhirah. Inakufutia madhambi, unapandishwa daraja, na zile humum na qalaq ambayo inatukumba sasa hivi, dhiki za ulimwengu, depression, khauf. Wallahi ndugu zangu katika imani, hakuna jambo linaweza kukuondolea hiyo zaidi ya wewe kukithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yule ambaye ni madiyun, deni, amezongwa na madeni, na hakuna jambo linamdhalilisha mwanadamu mbele ya mwingine zaidi ya deni. Unapokutana na yule ambaye anayekudai, hata kama wewe ni miraba minne, unakuwa mdogo kwa sababu ya deni. Kwa hiyo ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusailishie katika madeni yako, kithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu nakumbushia vile vile ni watu kukithirisha sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu ni kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujitahidi sana kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili jambo kila tunavyozidi kuishi ndivyo linavyozidi kupungua, na kama alivyosema mwenye kusema Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake maarufu Jami al-Ulum wal-Hikam, anasema kuhusiana na taqwa, anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wenye kulingania ucha Mungu ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi ni wachache. Basi kuwa katika hao alqalil, wachache wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na madamu tuko katika neno la ucha Mungu, Ndazungumzia aya ambayo imezungumzia ucha Mungu, na ndio aya ambayo baada yake aya Jibril alayhi salam hakushuka tena kuteremsha wahi kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hii aya baada ya kushuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi siku 9 au siku 12 kisha akaondoka duniani. Aya ya mwisho kabisa kushuka na ni waadhi tosha kabisa kwa ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyum hadha, siku gani? Bila shaka hii ni siku ya Kiyama. Tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utarudi vipi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Umejiandaa vipi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Siku ambayo ni nzito, hakuna siku baada ya siku hii. Yaumul akhir, bimaana hakuna siku baada ya siku. Yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watasimamishwa katika hali ambaye haujawahi kutasawar katika maisha yako. Kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuhsharu an-nasu yawma al-qiyama hufatan ura ghurlan, watu watafufuliwa siku ya kiyama uchi, hawajatairiwa, wako uchi, hawana viatu. Yawmun adhim, siku hiyo Allah anakuambia wattaqu yawman, ogopeni hiyo siku ambaye mtarudishwa kwangu mimi. Ndio unwan ya khutba ya leo. Lakini kabla ya kufikia siku hiyo ya kurudi kwa Allah, kuna siku ambayo iko mbele yetu, naye ni siku ya wewe na mimi kuondoka katika ulimwengu huu. Hiyo siku ambayo Malakul Maut atapasua mbingu saba aje kwako wewe kuchukua roho yako kuipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malakul Maut siku hiyo akija, hatojali ahlam zako, dreams zako, ndoto zako, hatoangalia umri wako, sijafika miaka 60 bado nitatubia. La wallah, akija siku hiyo anakuja rasmi kwa maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamuumbia yeye Malakul Maut, yeye na jeshi lake, kama ilivyokuja katika hadithi ndefu ya Bara bin Azib. Malakul Maut anakuja kwa maumbile yake, na Allah anasema sifa za malaika ni ghiladhun shidad, ni wakali wenye nguvu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni hiyo siku ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe. Hii siku zamani ni siku nzito, siku ambayo Malakul Maut anakuja kuchukua roho yako. Utamwambia bwana, sijamaliza kujenga nyumba yangu, kuna deni nadaiwa, sijui sijafanya hivi, sijaoa. Mwingine anakuambia nimeoa jana, nyumba sijamaliza, gari sijamaliza. La wallah, ikifika siku hiyo ndugu zangu katika imani, hakuna kuongezewa wala kupunguziwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni hiyo siku, siku nzito. Inshallah katika hii khutba tutazungumzia pamoja na mimi na wengi tutakawataja katika hii risala. Ujitafute ndani yake katika hii risala ambaye ni kali har inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tutawataja hapa katika haya ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawaambieni na mimi pamoja, tuogope siku hii. Wa kwanza kabisa ni wale ambao waliamua kwamba wao watapotelea mbali au wataipoteleza mbali utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, watakwenda kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wataelekeza ibada ambayo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiyekuwa Allah. Tunawaambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mnamshirikisha Mwenyezi Mungu ilhali ni haki yake. Wale ambao wanaswali lakini katika mikono yao wamefunga hirizi, katika shingo yao wamefunga hirizi, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia makaburi na kupitia watu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni hiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amekasirika hasira ambayo hajawahi kukasirika. Alafu wewe umekuja umemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na hukutubia. Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna dhambi ambayo mwanadamu atakayetenda na asitubie illa atakuwa ni mkazi wa moto wa jahannam mukhalladan, zaidi ya shirki. Allah anasema Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi ya ushirikina ikiwa wewe utakufa katika shirki. Na ni wangapi katika Waislamu leo wanamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia makaburi, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia wanadamu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia mitume? Na haya yote ndugu zangu katika imani yatamfanya mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amharamishie aljanna. Allah anasema inna Allah harrama aljannata wala alkafirin, Mwenyezi Mungu ameharamisha janna kwa makafiri, kwa wale ambaye watakayekuja wamemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kwenda mbio kwa sababu ya wakati. Risala ya pili ni kwa wale ambao wanajiona wao wana nguvu, wao wanachukua haki za watu, wanawadhulumu watu, wanawadhulumu wanyonge, wanachukua ardhi zao, wanachukua mali yao, wanachukua ardhi yao, wanakula mali ya mayatima, wanakula mali ya mirathi, kwa sababu wewe ndio mkubwa katika familia. Baba yako alikuachia wewe wasimamie wadogo zako, mali ya mirathi unaikula wewe na watoto wako. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopa siku hiyo utakaporudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndugu zako wakusimamishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waambie Allah, huyu ndugu yetu mkubwa wetu alikula mali yetu, yeye na watoto wake. Ardhi za watu leo tunasikia kila siku mtu ana title deed moja anawauzia zaidi ya watu wanne watano, anakula mali ya watu akidaiwa, kwa sababu yeye ana wasta, anajulikana serikalini, wakubwa wote ni marafiki zake. Anawaambia wale waliodhulumu, mtanipeleka wapi nyinyi? Mtanipeleka wapi? Yenda ikawa duniani tusikupeleke kokote, lakini ujue siku ya Kiyama, la dhulma al-yawm, hakuna dhulma siku hiyo, hakuna wasita, hakuna mkubwa wa polisi, hakuna wali wakili, illa uko mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kula mali ya watu, jifanye mbabe wewe, lakini ujue Allah anakungoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kashawazungumzia hawa watu, akawaambia masahaba, atadruna man almuflis, mnamjua nani atakayekuwa amefilisika siku hiyo? Tunajua mwenye kufilisika ni mwenye alikuwa na mali kisha mali kaisha, lakini ufilisikaji wa kweli ni mtu kufilisika siku hiyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, watakayekula hasara ni wale watu watakayepata siku ya kiyama hasara hiyo, wao na familia zao. Alkhusranu mubin, hasara kikweli kweli, siku hakuna mali wala sulta wala jaa, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Alqulubu salim, moyo uliokuja haujakula haki za watu. Ndio Mtume akasema, atadruna malil muflis, mnamjua muflis ni yule ambaye yati yawm alqiyama bisalah, huyo amekuja amesali, wasawm wazaka, amefanya amali nyingi njema siku ya kiyama, walakin kad shatama hadha wa dharaba hadha wa akala mala hadha wa safaka dima hadha. Huyu atakuja siku ya kiyama amekula mali ya huyu, amemwaga damu ya hawa, amefanya hivi na vile. Allah subhanahu wa ta'ala swala zake anachukua na thawabu zake anawekea wale waliodhulumu. Ikiwa bado anadaiwa, huyo ni mtu mmoja umemdhulumu wewe. Siku ya kiyama kwenye alqantara anakungoja swala yako na zaka yako, Mwenyezi Mungu hana shida nayo. Shida ni haki aladami, haki za wanadamu wanakungoja. Umepita kwa Allah, wanakungoja na kuambia unaenda wapi? Hakuna kuingia aljanna mpaka utulipe. Mtu mmoja anachukua thawabu zako na bado kama anakudai madhambi yake unatuwekesha wewe. Je, yule aliyedhulumu zaidi ya mmoja? Je, yule aliyedhulumu zaidi ya wawili watatu, hali yake itakuwaje? Wewe chukua tu, kusanya tu. Qul mata'u dunya qalil, Maisha ya dunia haya yasikughuri, yasikughuri ndugu yangu katika imani. Wewe leo unatembea haumwogopi yoyote kwa sababu una sulta, wewe ni maarufu, una pesa za dhulma, unaweza kufanya unakufanya. Lakini siku ya Kiyama ndugu yangu ni siku adhim. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia la dhulma al-yawm, hakuna dhulma. Na leo watu hawaogopi dhulma, na Mtume kisha tuambia ogopeni da'watul madhlum, muogopeni yule ambaye amedhulumiwa, akinyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna hijab baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin, kwa utukufu wangu na nguvu zangu nitakunusuru hata kama itachukua muda. Dhulma, ndugu zangu katika imani, maisha gani haya ya kudhulumu watu? Maisha ya miaka 60, miaka 70, miaka 100, kisha wapi? Kisha ila alqabr, ndani ya kaburi. Hujui utakaa miaka mingapi wewe. Risala ya pili ndugu zangu, kwa wale ambao waliamua kufanya biashara kinyume na maamrisho na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waliamua kula riba na kutangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Unakula riba kisha unajiambia nitaisafisha mali yangu hii, nitakwenda hija nitasafisha, nitatoa sadaka nitasafisha. Riba. Na leo riba imekuwa ni jambo la kawaida, jambo ambalo uchache wake, uzito wake kwa uchache kabisa ni mtu kuzini na mama yake, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama utapigana Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Abdul Hamid Kishk rahmatullah alayhi, anasema inna Allah la yuharib, Mwenyezi Mungu hapigani, Mwenyezi Mungu anapiga. Riba, ndugu zangu katika imani, na tunajuana, tumwogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna jambo analolichukia na kulikemea kama jambo la riba. Na mashekhe wameeleza khutba za Ijumaa, na mimi nakumbushia pamoja na mimi naikumbusha nafsi yangu, tukaeni mbali na riba. Ayati mnazijua ndugu zangu, na usidanganye nafsi yako kwamba wewe utakula riba kisha uende uisafishe. Allah ni tayyib la yakbal illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kile kizuri. Mmoja anajenga nyumba na riba, anajenga nyumba na riba, hakumaliza nyumba yake ila baada ya siku mbili tatu hajaingia kwenye nyumba yake, faragha alhaya, akafariki nyumba ya riba na hajaingia kwenye nyumba yake, na hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inamgoja. Angalia leo ulimwengu ulivyoharibika na riba. Sio watu, sio makampuni, sio hata baadhi ya maserikali zimefilisika na kuanguka kwa sababu ya riba. Risala ya tatu au ya nne ni kwa wale ambao wameamua kukosa haya na kufanya uchafu na kumimina shahawa zao katika zile tupu ambazo si halali yao, wazinifu na zinaa. Waislamu, haya mambo mara mingi hatupendi kuyasikia, lakini ndio mambo ambayo yanazorotesha ummatu Muhammad. Zinaa maafa yake ni mengi. Watoto wanazaliwa hawana baba, nasabu inapotea, dhulma inazidi kwenye ardhi, ugonjwa unasambaa kwa sababu ya zinaa. Zinaa imekuwa ni nyepesi kuifanya leo, iko karibu kuliko zamani, iko kwenye mkono wako, kwenye simu yako. Unachagua mwanamke unayetaka au mwanaume unayemtaka, waiyadhu billah. Lakini pata kujua ndugu yangu, starehe ya zina ni lahdha, Ni masekunde au madakika, lakini ukuba yake, adhabu yake ni kubwa, ndugu zangu katika imani. Kama ilivyokuja katika athar, adhabu ya wale wazinifu wanawake na wanaume, azuna fil qabr, ni nusu ya ummatu Muhammad. Adhabu ya nusu ya ummatu Muhammad inawapata wazinifu ndani ya kaburi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake Lailatul Isra wal Miraj, alikutana na mengi. Aliwakuta watu wako ndani ya tanur, oven, wanaiva ndani, wanawake na wanaume, urian, wako uchi, saiha, wanapiga kelele. Chini ni kubwa ile tanur na juu imebana, wako ndani. Akamuuliza Jibril, man haula, ni kina nani? Akaambia hawa ni zunaa, wazinifu hawa. Wewe kwa sababu ya pesa zako unawadhalilisha watoto wa kike, huwezi kuwapa kazi, huwezi kuwasaidia mpaka uzini nao. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hapa ni kwenye kaburi. Ama fi nari jahannam, maana alhadith, wale mamujrimin washirikina wala riba wezi watakapokuwa ndani ya moto wa jahannam watakusanyana, watakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab, hawa mazuna, hawa wachafu, furuji, tupu zao zinanuka, watoe hapa. Hata watu wa motoni hawataki kana wazinifu. Na leo zinaa, ndugu zangu, mtu ana mke lakini bado anazini. Na angalia ukali na hadi ya zinaa. Yule ambaye ameoa akipatikana auawe, na yule ameolewa vile vile apigwe mawe mpaka afe, kwa uzito wa zinaa. Leo familia ngapi za Kiislamu anapokufa baba wanakuja watu from nowhere wanadai kwamba huyu ni baba yao. Watoto wa zinaa, fasadi katika ardhi, na bado hisabu inatungoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Risala nyingine ni kwa wale ambao wana wazazi wao aidha wawili au mmoja, lakini wazazi hawa kwake yeye hakuna viumbe dhalili, hakuna watu ambao hawana maana katika maisha yake kama wazazi wake, hakuna watu wanaowadharau kama wazazi wake. Bali kuna watu leo ana miaka kadhaa hazungumzi na babake. Kuna watu wako mahakama wamekwenda kuwashtaki wazazi wao. Mtu anakwenda kusimama kizimbani, baba yake yuko huku, yuko kule, anamshtaki baba yake. Subhanallah, dhulma aina gani? Hawa wazazi ambao wamehangaika na wewe mpaka pale ulipofika. Leo wewe umeshakuwa mtu mzima, unawanyoshea wazazi wako mkono, unawapiga wazazi wako, waiyadhu billah, unakuwa mjeuri. Baba yako akikutuma kitu au mama yako, wakati mwingine unakataa, unamwambia baba, umezidi bana, tafuta mwingine. Umesahau ihsan ya wazazi wako tangu walipokuzaa wewe. Wallahi nazungumza lugha ambayo tutafahamiana. Wazazi leo wamekuwa baadhi yao ni wafanyakazi wa watoto wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba analipiwa kodi, ananunuliwa dawa na mtoto wake. Kwa hiyo mtoto anaona na haki ya kumdhalilisha baba yake anavyotaka yeye. Iko wapi birrul walidain? Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Baada ya tauhid ni wewe kuwatendea wazazi wako wawili wema. Lakini leo sisi wazazi wetu wamekuwa ndio wanyonge kwetu sisi. Mzazi anaogopa kuongea na mtoto wake, atakasirika, atanitukana, Atanikemea mbele za watu. Wacheni wape kisa kimoja kifupi sana, alafu wewe ujiangalie uzuri wako kwa mzazi wako umefikia kiwango gani. Katika nchi ya Saudi Arabia, mji wa Riyadh, mmoja katika maduat anahadithia, alikuwa katika hospitali, yuko kwenye tabur, kwenye foleni, anangoja kuingia kwa daktari. Mara amekaa anamuona mama mmoja anakimbia hovyo hovyo, na kuna kijana anamshika yule kijana anamrudisha. Yule mama anampiga yule kijana makofi, wakati mwingine hata anamtemea mate na makohozi, lakini yule kijana anacheka. Basi alipofika kuingia kwa daktari, daktari akamuuliza, huyu ni nani wako? Yule kijana mdogo akasema, huyu ni mama yangu, lakini mama yangu ni majnun, mama yangu hana akili. Baba yangu alimuoa kwa sababu ya kumtibu, akashindwa, akamwacha akiwa na mimba yangu mimi. Mimi ndo naimlea mama yangu tangu mdogo, na huyo mama yangu ana ugonjwa wa dhaghat, pressure na sukari, ana sukari, ana maradhi yote, lakini mama ni majnun, hajui wakati wa kula dawa, hajijui hali yake, maskini yuko tu, hamjui hata wakati mwingine mtoto wake ni nani kwake yeye. Baya zaidi ni kwamba inapofika usiku, daktari akamuuliza, unaishi vipi na huyu? Akasema, ikifika usiku mimi na mama yangu tunalala kitanda kimoja, na namfunga mguu wake kamba pamoja na mguu wangu, ili mama yangu asije akatoka usiku akapotea. Aina nahnu, sisi tuko wapi na wazazi wetu? Huyu kijana anamlea mama yake wazimu mpaka anamfunga mguu wake na wake asitoroke mama yake. Mtoto anatukanwa na mama yake, anampiga, lakini anacheka, anamjua ni mama yake. Leo sisi tuko wapi na wazazi wetu? Ndugu zangu katika imani, mama yako anakuita unajifanya husikii, baba yako anakupigia simu hushiki, unaambia watu bwana, huyu mzee amekuwa too much, tafashi mzee. Iko siku utamtafuta huyo mzee ama huyo mama na usimpate. Wakati wa kulizana ulikwisha, kuzungumzia mambo ya wazazi na kulia machozi ya uongo ilikwisha. Tuwe watu wa vitendo, manake tukizungumzia kuhusu wazazi watu wanalia, lakini je, kulia kwako kuna kubadilisha tabia yako? Wewe na baba yako na mama yako ambao wako hai, na hata kama wamekufa, kuna ihsani ya kuwafanyia, kuwaombea dua, kuwajulia hali rafiki zake na ndugu zake. Ndugu zangu katika imani, inasikitisha kwamba leo sisi uhusiano wetu na wazazi wetu umekuwa ni mdogo, na hadithi ni nyingi sana. Inatosha kwamba wazazi ni milango katika milango ya janna. Ndugu zangu katika imani, la mwisho kwa sababu ya wakati, tumwogopeni Mwenyezi Mungu katika hili. Ni wale ambao wapo ndani ya mitandao, social media. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni hiyo siku mtakayerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wangapi leo wameharibiwa majina yao na social media? Wewe umetuma ukapost habari za uongo za kumharibia mwenzako sifa zake, ikasambaa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopa. Ni mangapi machafu ambayo wewe unayatuma na kuyapost, picha chafu, fitna, mambo ya uongo, mambo ya fitna, mambo ya kuharibia watu majina. Tumwogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Mtu anatuma habari za mtu ambaye anaheshimika katika society, wengine ni mashehe, unaandika habari za uongo ili upate views na upate likes, unakwenda unamuua mtu ambaye yuko hai. Fulani shekhe fulani amekufa, na ile hali hajakufa. Watu wanaanza kutumiana na inakwenda viral, ili wewe unajua kabisa ni habari za uongo, lakini kwa sababu unataka umaarufu. Na leo haya ndo maradhi makubwa leo, Katika society, hata baadhi ya mashekhe imeanza kuondoa ikhlas katika amali zetu. Hatuwezi kufanya jambo lazima tulitupe katika social media. Hatuwezi kufanya khairi lazima kila mmoja aone. Lakini ndugu zangu katika imani, tupate kujua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaum al-qiyama atakwenda kutuuliza yote haya ambayo tuko tunayafanya, na inatosha maneno ya Allah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Ogopeni siku mtakayerudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawauliza maswali kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an arba'a, an umri fima afna, wa an shababi fima abla, wa an mali min aina iktasaba fima anfaq, wa an ilmihi madha fa'ala bih. Haya maswali manne takwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umri wako, ujana wako, mali yako, ilmu yako, yote haya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, njia gani makhraj ya kuweza kuepuka haya? Fafirru ila Allah, tukimbieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi yale ambayo yametajwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, tukae mbali na yale ambayo tumeamrishwa na yeye, tujitahidi kuyafanya. Tutubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudishe alaka yetu sisi kwanza na Allah, kisha turudishe alaka yetu nzuri na ndugu zetu wanadamu kwa ujumla na Waislamu hasa. Ndugu zangu katika imani, hapa ni mapito, hii dunia ni mapito, kama alivyomwambia Mtume swalla sallam Ibn Umar, ish fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, ishi katika hii dunia kama mpita njia au mgeni. Na sisi ndugu zangu katika imani, ukiangalia hali yetu tunavyoishi ni kana kwamba tumefika sisi, kana kwamba hii ndio janna yetu hii. Ndugu zangu katika imani, angalia waliotangulia wako wapi? Majababira, matawaghutu waliotangulia wako wapi? Kina Firaun na kina Haman na kina Utba na kina Shaiba na wengineo, hao wako wapi leo? Ndugu zangu katika imani, tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kusimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Allahumma fuk asra al-muslimin. Allahumma ashf mardana wa marda al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqim as-salat.